Hali ya kutoridhika itaendelea kuongezeka.
Na hayo yakijiri, hofu inaendelea kutanda katika eneo la Kipteber katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambapo wakazi wanasema wanahofia usalama wao licha ya mahakama kuamua mzozo wa muda mrefu wa ardhi katika maeneo hayo. Familia zinazoishi kwenye shamba la ekari 37 eneo la wadi la Korongoi zinaeleza kuwa makazi yao yamegeuka ngome ya fujo badala ya mazingira tulivu yenye usalama. Elvis Kosgei ana mengi.
Kipande hicho cha ardhi yenye ekari 37 kimegeuka na kuwa fumbo lisilokuwa na mfumbuzi. Wakazi wenye roho mkononi wamedai kuwa makundi ya vijana wenye silaha wamevamia eneo hilo mara kwa mara, wakiharibu uzio, kuharibu mali na kutoa vitisho vipya vya kuwafurusha.
Murkomen, mtusaidie kweli, Murkomen kweli, uko wapi Murkomen kweli? Mzee wangu ako msituni, mimi naishi peke yangu. Hata jana sijalala kwa nyumba, nilikuwa msituni. Mnisaidie Murkomen. Nyumba imebomolewa, shanzu imechomwa. Nikienda police station, OCS ananifukuza, ananiambia toka, hataki kuona sura yangu.
Vitu utensils, vitu zote za nyumba, na kuna hata mifuko yenye up to now hatujui kondoo, pia makuku, ng'ombe, mifuko tu yenye ya nyumbani.
Watoto wamedaiwa kuwa na hofu hata ya kulala usiku, wengine wakishindwa kufika nyumbani kwao au kuchunga mifugo, jambo lilovuruga uchumi wa eneo hilo. Kumbukumbu za mahakama zinaonyesha kuwa ardhi hiyo ilitolewa kisheria kwa Samuel Kipkosgei Keitany mwaka 2014. Uamuzi huo umedumu kupitia pingamizi kadhaa zilizotupiliwa mbali, ikiwemo rufaa iliyokataliwa mwaka 2023.
Na niliongea na kiongozi wao nikaambia, wewe kwa nini ukuje unitoe kwa mdomo? Enda tafuta polisi ama ulete hiyo court order, nitatoka roho safi. Chenye aliniambia ni kwamba wao na polisi ni kitu moja.
Hatuna amani kabisa, sababu kuna threats, intimidation, na tuko tumereport mpaka tuko na maOB na tumeandikisha statement kwa polisi, lakini so far baada ya kotini tulienda, kuna wakati tumeenda kotini ikakuwa adjourned sababu inasemekana evidence zote ya trespass, malicious damage na hiyo threats so far ichakuwa submitted kwa kotini.
Vitu zenye zilikuwa kwa nyumba hakuna, mimi niko empty kwa nyumba. Ruto, Ruto, tafadhali Ruto, uko wapi Ruto? Naomba tafadhali.
Wakazi sasa wanadai kuwa polisi wamejitia mnazo na kuacha bila ulinzi. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Peter Mulinge alisema malalamishi haya yamepokelewa na kuahidi kuchukua hatua, lakini familia zinasisitiza kuwa hakuna kitachobadilika. Macho yote sasa yapo kwenye idara husika na jinsi watakavyolitatua swala hili. Elvis Kosgei, KTN katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya wakazi wa Kipteber inatufikisha